Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibuni tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo Jumatano ya tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2018. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya kwanza na aya ya 5 hadi ya 9. Injili kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 19. Wazo kuu: kufundisha kwa matendo. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msidhani kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Ndugu zangu, masomo yetu siku ya leo yana wazo moja kuu linalobubujika tangu somo la kwanza hadi kwenye Injili juu ya kufundisha kwa matendo. Injili tuliyoisikia hivi punde inatuonyesha ukali wa mwinjili Mathayo dhidi ya unafiki, hasa tabia ya baadhi ya watu kuwafundisha wengine kutenda mema wakati mfundishaji mwenyewe ni mwovu na mkiukaji mkubwa wa mafundisho yake. Yaani anatenda kinyume kabisa na anayofundisha. Mamlaka ya kufundisha yamejikita kwa namna ya pekee kwanza kabisa kwenye maadili ya mfundishaji, kwani mtu hawezi kutoa kile ambacho hana, na ni katika hazina yake hutiririka mafundisho yake. Pili, mamlaka ya ufundishaji hupata msingi wake kwenye imani ya mfundishaji, yaani mtu hufundisha kile anachokiishi na kukiamini. Kinyume na hapo ni unafiki na kukimbiza upepo. Mwalimu anaweza akawa anajua mambo mengi kwa ufasaha, lakini hili halitoshi. Anapaswa kwenda kwenye ngazi ya pili ya kuyaishi hayo anayoyajua. Maana kujua lililo jema ni kulitenda au kuliishi, na sio kulijua tu na kuwafundisha wengine. Yale tunayowafundisha wengine yanapaswa yasadifu uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Mtu akisema kwamba anamjua Mungu lakini hazitii amri zake, basi mtu huyo ni mwongo na kweli haimo ndani yake. Mtu yeyote anayesema kwamba ameungana na Mungu anapaswa kuishi kama alivyokuwa Yesu Kristo, ambaye ni ukamilifu wa Agano la Kale. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 2 aya ya 3 hadi ya 6. Ndugu zangu, kwa maneno mengine hapa, hatupaswi kuwafundisha watu kwa mfano unywaji wa pombe una madhara kwa afya na kuwashauri wanywe maji tu, wakati sisi ni walevi wa pombe. Huu ni usaliti mkubwa dhidi ya wafundishaji wenyewe na kukosa uwiano kati ya yale tunayofundisha na uhalisia wa maisha yetu. Yesu anatuasa leo kwamba tusijidanganye kwa kusikiliza tu neno lake, bali tuliishi na kulitekeleza kwa vitendo Na ndipo tutabarikiwa na kuhesabiwa kuwa wakubwa katika ufalme wa Mungu. Rejea waraka wa Mtume Yakobo sura ya kwanza aya 22 na 25. Yesu alitoa mamlaka ya kufundisha kwa mitume wake. Yesu alitoa mamlaka ya kufundisha kwa mitume wake. Mamlaka hayo pia hutolewa katika sakramenti ya daraja takatifu nyakati zetu hizi, ambapo askofu humkabidhi anayedarajishwa kitabu cha neno la Mungu na kusema, amini hayo utakayosoma, fundisha hayo utakayoamini, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo. Hivyo basi, shemasi, padre na askofu ni wafundishaji wa sheria na amri za Mungu. Rejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 33 aya ya 10. Wakristo wote pia kwa ubatizo wanashiriki mamlaka ya Kristo ya ukuhani, unabii na ufalme. Wajibu wa kufundisha amri za Mungu unaendana kabisa na fundisho la Musa kwamba sio tu kufundisha amri za Mungu bali kuzishika na kuziishi. Na hakika kwa mtu anayetekeleza haya atakuwa na heshima kubwa mbele za mataifa yote. Kwa kufuata fundisho hilo juu ya amri za Mungu na kuziishi, leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Perpetua na Felista waliokufa mashahidi mwaka 203 baada ya Kristo, wakati wa madhulumu ya Septimius Severus. Imani yao na uthabiti wa kile walichokiishi kuliko kumwacha Mungu ndiyo sababu ya kifodini chao. Mashahidi hawa walikuwa miongoni mwa wakatekumeni watano pamoja na katekista wao ambao walipobatizwa muda mfupi kabla ya kuuawa kwao walikiri imani yao. Ujasiri na uthabiti wao katika imani unatokana na mafundisho waliofundishwa. Kwa maombezi ya watakatifu Perpetua na Felista, tumwombe Mungu atujalie imani thabiti kwa mafundisho ya kanisa na daima tuwe tayari kuitetea imani yetu. Na huo ndio msisitizo tunaopewa na kanisa katika kipindi hiki cha Kwaresma, yaani kushika na kuziishi amri za Mungu na kwa namna ya pekee kurekebisha pale ambapo tumeenda kinyume na amri hizo. Tunaalikwa kufanya mabadiliko ya kweli, kwa Kilatini compunctio cordis, yaani toba ya ndani, kutoka maisha ya dhambi na kuwa watu wema. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1431. Nawatakieni Kwaresma yenye manufaa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Primus Thomas Weria wa Jimbo Katoliki Moshi, mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea.